Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Mautiai, umefuata nini hapa?
Unaniulizaje nimefuata nini jamani wakati hapa kwa mpenzi wangu? Muda wote naojisikia kuja na kuja.
We vipi wewe? Wewe asikia, usinitie ukuba. Habiba Mautiai, usinitie ukuba. Au umesahau kwamba mimi hapa nina dozi la UTI? Na UTI yenyewe umenipa wewe mwenyewe. Alafu sikiliza, yaani bi mkubwa yeye hataki kukuona hata kidogo. Akikuona tu basi ujue hapa bonge la varangati litatokea. Mimi sitaki hayo mambo kabisa. Sasa nisikilize, kwa mapenzi yangu tu, mpenzi wangu, naomba ushike viatu vyako mkononi, uondoke mdogo mdogo, unyate. Yaani hata isisikike ile sauti ya ndala ile krr krr krr. Umenielewa? Ili bi mkubwa sijakaamka likaja kuzuka jambo lingine. Mimi sitaki fujo saa hizi. Sepa.
Kwani hapa mimi nimemfuata mamako, nimekufuata wewe? Mimi naingia na mamako alifanya chochote.
Hii, unaenda wapi? Mbona unapenda kuchenyegwa? Sasa unaenda wapi?
Naenda wapi vipi? Ha? Ina maana nikatazama mimi nisingie kwa ajili ya kidemu chako? Tutalala wote humu humu.
Oya.
Wewe nini? Labda ondoke. Siondoki. Yaani hapa sio nafanya fujo hapo, unanijua vizuri.
Oya, Mautiai uje usinipigie mikelele usiku. Nitakuta midosi sasa hivi. Unajua midosi ya kuloweka?
Midosi ya kuloweka kumbe mshamba eh? Mpige demu wako nipige mimi? Yaani siondoki, siondoki.
Uondoki vipi?
Wewe, naondokaje? Tunalala hapa hapa. Wewe, yaani mimi nakuja kwako unani wewe. Yaani demu wako
Oya, Habiba unajua unapiga kelele unajua saa hizi usiku, unajua bi mkubwa kalala huko unajua.
kelele umezitaka wewe. Usi
Nimestakaje vipi unajua hapa kwako, hapa kwako?
kwa mimi basi kwangu. Wewe wasemaga mimi na wewe mwili mmoja. Sasa nimesemaje?
Oya wewe.
Niache.
Mwachie.
Niache. Niache.
Wewe.
Niache. Niache. Sitaki, nishakwambia sitoki.
Nitakupiga.
Haya. We mpuzi.
Unaona sasa?
Nimejilalia zangu saizi usiku saa 8 hii. Mwenyewe nimejilalia naumwa mafua. Nipumzike. Kelele tu, umekataa kukaa nyumbani kwako unakuja kwenye majumba ya watu. Haya, umekuja kufanya nini?
Mimi mama, mimi nimekuja kwa mpenzi wangu kulala. Sasa huku nimemkuta eti na demu wake.
Yaani sasa umwambie mama hivyo?
Sasa niseme kama wa demu wako.
Ehe, sawa, unaambia mimi mimi wewe nakujua, una hata aibu kauzwe kila ukipikwa macho. Ndio wewe mwanamke wewe. Hapa ulete mamlaka ya kusema nimekuja kwa mpenzi wangu. Mimi wata kujua. Kakuoa. Kakuandikia barua. Sasa nasema hivi, unisikiliza kwa makini. Nikifunika macho, nikifunua macho yangu. Kusanya mbaliga zako. Kama ulitokea njia hii, rudia njia hii. Kama ulitokea hapo kwenye makuti, kwa heri.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Nasema kwa heri.
Na wewe kichwa ududu wewe. Umeanza mimi namaliza.
Utafanya nini mwanangu?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Ala.
Ah, Ashura.
Uswahilini kuna vituko nyie,
Ngoja naende nakakojoe kwanza.
Wewe na wewe.
mama na
Nimekuwekea sufuria humo ndani ujisaidia, unataka kutoka nje tena. Kila mtu ajue kusema mimi nimevusha hapa.
Mkojo unanibana, nataka naende na
Kakojwe ndani humo, kuna sufuria.
kaka nani kadogo aka kamejaa. Sasa nataka naende nakakojoe tuje tutakuja tumalizie mitungunyuo. Wewe usiwaze.
Nenda ndani, sufuria lingine kachukua liko hapo, mimi nitamaliza mimi. Wewe usiwe na wasiwasi. Nenda. Tamwaga.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno. Mfinanga, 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 Mfinanga.
Ah, Kuki.
Niambie Mfinanga. Pole kwa kuacha muda mrefu peke yako. Nilikuwa naoga.
Ah, hata usijali, mimi niko sawa. Alafu kuna kitu mimi nimekuja nacho na nilikuwa natamani tukitumia wote kwa pamoja kwa siku ya leo, lakini pia sijajua kama wewe ni mtumiaji au sio mtumiaji.
Lakini pia nikienda tofauti na cycle ya akili yako pia utanisamehe.
Kitu gani hicho?
Eggplant.
Mbona natumia? Haina shida.
Basi nafikiri inapendeza sana. Basi leta glasi hapa tuone.
Sawa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Vipi, unasikia joto?
Mimi? Ah, hapana, niko poa.
Unatumia mziki?
Wa moto au baridi?
Ah, bana mimi namaanisha densi.
Ah, fresh. Twende nalo.
Usichokijua sawa na usiku kiza, kiona unapenda sana mwisho atakuumiza. Umiza sana oh. Usichokijua sawa na usiku kiza, kiona unapenda sana mwisho atakuumiza. Umiza, angalia sana oh. Mwambieni atukome, kwa sasa mimi ndo naishi naye. Mwambieni atukome, kwa sasa mimi ndo naishi naye. Atucheke atukane, kokote mimi nitaenda naye. Atucheke atukane, kokote mimi nitaenda naye. Ah, we safi sana huyu demu kumchana, alijiona fisikaliona sasa alivyojichanganya.
Fantastic. Yo, homie bye.
Oh. Kuna muda nafikiria we mwanamke wa ajabu, ukiondoka mwenzako ntapata tabu, nipe tu zambi zako baki na zangu sawabu. Yani we umelisi kwa mabavu, unanivumilia japokuwa sina kitu, unanisaidia makweli mama we mtu, si unajua mapenzi ukita, ukinikataa mwenzako ntakosa raha. Vumilia mke wangu, vumilia lazizi wangu, vumilia mke wangu, vumilia lazizi wangu, na hata nikikosa basi nisamehe mama.
Wewe, masuala ya kufokeana sitaki, sawa eh? Kaa kwa kutulia. Subiri nitoke hapa naangalia mazingira, usinifokie fokee.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura.
Changamka bwana.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Eh.
Mashikamo.
Marahaba, umeamka salama?
Salama.
Wenjiti. Alafu bi mkubwa mwanao ujue swala nichukuliaje huyu? Hapendi kuniamkia ujue mimi kaka yako.
Shikamoo.
Marahaba. Na leo mvua itanyesha.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Wewe nisikilize. Mimi hapa naangalia doria.
Aya Ashura,
Huyo shoga yako Lolo kaka hapo hapo nje anajifanya anafagia fagia. Na bi mkubwa naye kaka mlangoni kwake. Na sitaki mtu yote akuone. Sawa? Kwa mvumilivu kidogo naangalia angalia hapo alafu utatoka. Umenielewa?
Nimekuelewa. Mwenzangu sikiliza. Yaani mambo niliyokuta hapo nje. Mama amekaa mlangoni kwake na kaka amekaa mlangoni kwake. Kwa hiyo hapo ukae usubirie. Natoka nje naenda kuzugazuga. Afu nitakuja kutoa, sawa?
Hii mimi niliyajua haya.
Uliyajua nini bwana, sina kupanga hapa hii? Subiri hapa.
Welolo, vumbi bwana, ulikuwa wapi?
Mama ushaanza.
Alafu bi mkubwa huyu alikuwa wapi mpaka saizi anafagia huyu? Kama vipi mwambie akafagie chooni kula kadekideki kule. Choo kichafu kile.
Afu naweka kwa nataka kugombana asubuhi asubuhi, mimi sipendi. Sio kugombana na mtu sasa hivi, sitaki nimekwambia.
Hii? Asa niko salangu liko wapi hapa kukwambia kwenda kudeki choo au?
Kwa nini chooni naendaga peke yangu ama? Si unyanyuke hapo uende ukadeki. Mimi sitaki bwana.
Wewe sikiliza, usinichonge mdomo wewe. Nitakubandua sasa hivi. Eti nitakubandua, nitakubandika sasa hivi.
Mbona na wewe umezidi, utakuja kuoa. Saizi asubuhi asubuhi tu basi maneno.
Analeta dharau huyu. Njiti unajifanya anafagia fagia pale. Hii.
Ashura huyo,
Sasa ndo nini vile? Mtoto watu anatakiwa atoke huyu. Sababu mkubwa naye si utoke tu hapo, unafanya nini? Unakaa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Ishakuwa dhahama hii.
Baba
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Subiri bi.
Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura.
Bi mkubwa.
kuuliza vipi katoka
Ah, bi mkubwa hajatoka la nini hata sielewi ujua, afu jana nimechenyeta afu mtu wenyewe ndani kanguru hata sielewi, mimi nataka aondoke. Alafu sasa mtu wenyewe rafiki yake na huyu hapo njiti huyo. Sasa sitaki amuone, dharau ujue hizi.
na mwanangu, umezoea. Umechukua ma UTI kakuletea UTI umechoma sindano. Leo umechukua nguru umeuleta ndani.
Ah, sasa bibi mkubwa huko tunasakamana sasa.
Kusakamana vipi na wakati umesema mwenyewe? Mimi nilijua kama ananuka nguru.
Sasa hapo bi mkubwa anafanyaje?
Ukanunua perfume. Ndani tumeumbuka na miko na.
Hii udogo yupo?
Hii kumbe na mimi sijui jana. Dogo yule.
Ha?
Baba yako yule.
Ah, kwa hiyo dadi yupo.
Yupo. Sasa na mimi nashindwa kumtoa.
Ah, afadhali hata mimi bi mkubwa ukimtoa ujue utazalaulika bi mkubwa.
Tatokaje?
Ana kwa nini unafanya vitu vya ajabu kama hivyo?
Wewe kelele usinilaumu.
Mama mnaniteta hapo na wasikia.
Alafu koma wewe, nani akutete? Kisura kile kama kijusi muangalie kwanza.
Akutete nani mwanangu? Hapa tunapanga mipango ya chai.
Sikiliza bi mkubwa. Hapa cha msingi wewe huyu dogo huyu tumtoe. Lakini nikimtoa mimi ujue udogo ujue anapenda kunijibu jibu huyu dharau dharau ja mimi hata nielewa. Sasa cha kufanya wewe ndo kaongee na dadi umwambie kwamba bwana akiona kimya atoke mwenyewe. Na mimi naenda kumpanga udogo wa huku kwangu huku. Akiona kimya atoke. Alafu ukitoka nje unamuita Injiti. Njoo, alafu unanijifanya unaniita na mimi tunatoka wote kwa pamoja, hawa watatoka. Lazima tujiongeze hapa, la sivyo tutazalilika. Au unaonaje bi mkubwa? Wewe nimeongea na bi mkubwa hapo, kuna kadili kidogo tumekapiga. Kwa hiyo sisi tunajifanya kama tunatoka hivi, tunamtoa yule shoga yako. Tukitoka tu, wewe ukisikia kimya toka mwenyewe. Lakini utaangalia angalia mazingira. Sisi tunaenda kujificha kwa mbele kule.
Kichodudu. Lolo. Wewe.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Hebu njooni kwanza hapa.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Twendeni huku kwanza. Twendeni kule, kumekucha tena hivi.
Haya Ashura.
Sawa, twende.
Twendeni wanangu, kumekucha. Maana tujue mambo ya chai nini nini. Sasa
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo.
Hii? Hasa mbona hujatoka?
Sijatoka, nimetoka hadi nje huko. Wakati natoka nimekutana na watu huko nje.
Hii? Mtu gani hapa umekutana naye wewe? Vipi mimi nimepanga dili vizuri tu.
Nimekutana na mtu anatoka kwenye chumba cha mamako.
Ah, shamkela. Ora bi mkubwa, bi mkubwa. Sikiliza. Huyu mpuzi si nimerudi ndani nimemkuta tena. Eti hajatoka, sijui anataka nini huyu? Au anapapenda hapa?
basi sio wewe tu wala sio huyo tu. Na mimi pang'ang'a alivyo humo ndani. Nimemwambia bwana wewe hapa nafanya manuva, uondoke. Umerudi kaka.
Hii? Hasa ndo nini sasa? Au anapapenda hapa?
Ah, mambo ya kuokotokota haya tuyaache mwanangu, tutadhalilika.
Alafu angalia injiti inavyoniangalia hii. Alafu mimi ndo sitaki kabisa ujue, yani amuone huyu mtoto kama mimi nimelala naye huyu.
Oh!
Ah.
Kuna kichwa ududu nimeshaumbuka.
Bi mkubwa, sikiliza. Hapa cha kufanya ni kuongea ukweli tu na si kingine. Unajua wahenga wanasemaje? Mficha uchi, mficha malazi, umauti umuumbua.
Azai. Timu.
Sasa nisikilize. Umeona udogo huyu? Udogo huyu achanwe tu. Mimi namwambia ukweli kwamba wewe mimi nilala na shoga yako. Kama nimelala na shoga yako nimemstiri fresh, anatakiwa atoke. Kwa hiyo ukimwona nini usishangae. Na hata yeye bi mkubwa, kwa sababu wewe mkubwa kwetu, ukimwambia ukweli hawezi kubisha.
Mimi siri wangu wewe tu. Mambo yetu majambo yetu kimya kimya.
Mimi namuita Wenjiti. Wenjiti njoo hapa. Nini sasa unatikisha tikisha nani hapa? Alafu jua habari za kuniangalia angalia sura fulani ya kiusda usda mimi sipendi ujue. Mimi hujanizao.
Wewe bwana we. Umwambie hilo uliomwitia, unaenda wewe shida kwa nini?
Ah, ni mkubwa ujue anadharau. Mimi nimetoka kwenye tumbo la Ashura Kiuno ujue. Mimi sijatoka kwenye tumbo lako.
Unaanza. Sasa hivi.
Sikiliza basi. Bora nisikilize dogo. Yule shoga yako yule anaitwa nani yule? Nani yule? Ah, Makombo. Jana si alikuja kukugongea hujamfungulia mlango wewe. Sasa mimi jana nimemwona usiku njiani. Nusu nusu kama tuna sungusungu, nikasema huyu dada yangu. Sawa, alitumwa nini? Chumvi mkubwa wa jiko.
Kwa hiyo mimi nikamchukua nimekuja naye nyumbani hapa kalala humo ndani. Sasa saa hizi ndo anataka kutoka. Kwa hiyo nakwambia tu usije ukajua labda mimi nimefanya naye nini chochote, kwa sijafanya naye chochote kile, nimemsaidia tu. Nimemsupport. Kwa hiyo ndo anatoka. Kwa hiyo usishangae. Au kama vipi, piga ndichi ili atoke ili asione aibu.
Sasa na mimi mwanangu sio huyo tu. Na mimi mwanangu jana nilimusha. Lakini pang'ang'a ile alitaka kutoka ndani.
Ba.
Kaka,
Nini tena?
mimi mwenyewe nina jambo langu.
Jambo?
Jambo gani tena?
Mimi mwenyewe jana nilivusha.
Ni nyumba bala.
Ulivusha?
Mama na watoto. Mama anavusha. Mtoto wake wa kiume kavusha, mtoto wa kike kavusha.
Ah! Kwani tabia sisi watoto wa ASHURA KIUNO tumelisikwa nani?
Kwa baba yenu.
Mama.
Basi ameisha tena.
Sikiliza bi mkubwa. Sasa udogo naye sikavusha, wewe umevusha na mimi nimevusha. Sasa kuficha aibu ya hawa watu hawa, tusiwatoe waka, sisi tunawaona. Cha kufanya nyinyi wawili nendeni hata chooni kule, mimi nianze kumtoa aondoke, alafu mimi nitajificha, atatoa mwingine, atatoa mwingine, hivyo hivyo. Tufanye ni hivyo.
Nianze mimi mama yenu. Hata wakija watu hapa hamna shida, lakini mimi ndo nitadhalilika zaidi.
Ah, basi sawa. Mtoe wewe, twende chooni.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo,
ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO.
Mama, shikamoo.
Eh, mwana. Marahaba mwanangu.
Wapi tena, mbona asubuhi asubuhi safari?
Ha, wewe unataka kuniambia kwani wewe una habari kama nimeibiwa simu yangu? Hapo unavyoona naenda polisi.
Taarifa ninayo lakini sikuweza kuwekea maanani sana. Na maana hii issue iko serious kiasi kwamba mnapelekana polisi na nini?
Eh, ipo serious ndo naenda polisi hivyo. Wewe ulifikiri jambo dogo mwanangu?
He, mtihani.
Alafu yule mpuuzi analeta sana kujuana kwenye vitu vya watu, lakini mimi nitamnyoosha. Ehe. Hivi na wewe toka jana ndo unarudi saa hizi. Kwa hiyo leo kazini hauendi?
Hapana mama, mimi kazini naenda. Hapa nyewe nataka nifike nyumbani nijiandae nibashie nguo chap niingie kazini.
Sawa. Sasa sikiliza. Kama hujamkuta kakaako, funguo utaikuta chini ya kanyagio. Mimi acha niende polisi.
Sawa mama.
Baba.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO, ASHURA KIUNO.
Uswahilini kuna vituko aye, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno,